Bwana nataka hapa nikamweshe shemeji yako mara moja.
Sawa, nakusikia. Najua una haraka, najua una haraka. Ila nitakachokwambia naomba usichukulie kama labda ni ukapaniki ama ukaanza kulia hapa ikaanza ile matokeo. Kwa kweli tokea nyumbani. Sasa nikaona nipite pale nione shemeji. Lakini hapana. Shemeji.
Unasema?
Na hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote tutakufa. Lakini sasa kilichoomba ni shemeji ameshatangulia. Nakuomba ndugu yangu. Pia pole sana kwa
Vipi?
Baada ya sio nzuri. Hapo juu asubuhi nimetoka hapa nimeenda kwa wifi yako kwa yule.
Vipi naendeleaje?
Nimeenda kule dada yangu, yani huwezi amini. Eti naye amefariki.
Unasemaje?
Yaani dada yetu sijui hujastuka, sijui imekuwaje, yani mwenyewe nimestuka, nimechanganyikiwa hapa sielewi.
Mungu wangu jamani, kakaangu pole, imekuja mimi hata sielewi jamani, mbona hivi vitu vinakutokea ghafla ghafla hivi eh?
Mimi bwana hapa asubuhi nimepigiwa simu. Nimetoka hapa labda nikimbia nimepigiwa simu nimeambiwa kwamba mtu anaumwa. Labda mimi nitoke hapa nimfuate nimwaishe hospitali. Nafika kule naambiwa naye amefariki. Yaani sielewi kwa nini haya matukio yote yananikuta.
Mungu wangu pole sana kakangu, pole jamani. Mbona kwa nini mikosi inakuandama? Kuna nini hapa ambacho kinaendelea hapa? Mbona mimi sielewi?
Mimi naamini tu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Labda Mwenyezi Mungu tu hajapenda, yaani mwenyewe ndo amependa hiyo hiyo. Sielewi.
Pole sana kakangu. Sasa mimi kuna sehemu naenda. Ngoja niende mara moja, nirudi tuende msibani, sawa?
Haina shida baba.
Pole. Pole sana kaka.
Haya sawa. Haya.
Anaendeleaje mgonjwa?
Amefariki mke wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole sana. Pole. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote. Pole sana.
Lakini mke wangu vitu vingine unajua vinauma. Kila mwanamke nakusudia kwenda kumuoa linamkuta la kumkuta.
Usiongee maneno hayo.
Kila mwanamke ningetaka kumuoa linamkuta. Mwanamke wa pili huyu mke wangu.
Hapana mume wangu, usiongee hivyo. Ukiongea hivyo utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kupanga kila kitu. Yeye ndio kila kitu kwetu. Yeye ndio mwenye mamlaka ya wanadamu wake na viumbe vyote vilivyopo duniani. Sisi kama sisi hatuna budi kumwambia Mungu asante. Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na pia kwa upande mwingine hakuna nafsi ambayo haitaonja kifo. Kila nafsi itaonja kifo. Pole. Pole sana. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naamini Kwa sababu kila jambo linapangwa na yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia na utapata mke mwema tena. Utapata mke mwingine mwanangu. Usiongee maneno mengi wala usiongee Mwenyezi Mungu. Mshukuru.
Nashukuru mke wangu.
Kaka, pamoja na yote yaliyopita, lakini mimi bado lengo langu, nia yangu ni kukutafutia mwanamke ambaye anakufaa. Sawa? Mwanamke ambaye ukimtambulisha kwa marafiki zako, ukitoka naye watu wanasema hapa kweli Mapunda kachagua kitu. Sio mimi. Mimi kiukweli kwenye nafsi yangu, roho yangu, mimi simtaki wala simpendi kumsikia huyu mwanamke.
Ni sawa kama unavyozungumza dada yangu, lakini nafsi yangu kama inakata tamaa, akili yangu pia na yenyewe pia kama inachoka, kwa sababu unajua, nadhani wewe mwenyewe pia unaona jitihada zangu, najitahidi kadri ya uwezo wangu basi kutafuta huyo mwanamke ambaye tunaweza tukaendana kiumri, tunaweza tukaendana kimawazo, lakini mwisho wa siku kama unavyoona, wa kwanza Mungu kampenda, wa pili wewe mwenyewe juzi hapo umeona. Sasa inafikia stage nakata tamaa, nashindwa dada yangu.
Kakangu wewe, unakataje tamaa kwa vitu vidogo hivi? Unakata tamaa kwa sababu watu waliokufa. Watu wale wamekufa wametangulia mbele za haki, sawa? Huwezi kujua ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye alivyopanga. Siku zao zimefika, wameenda. Wewe huwezi kusema kwamba leo usitafutie riziki kwa sababu jana umekosa. Jana umekosa riziki, leo unaamka asubuhi unapambana unapata riziki. Wewe usipambane kuhusu maisha yako, wewe usipambanie furaha yako. Hii ndio furaha yako. Lazima upate mwanamke anayekufaa, mwanamke ambaye anaendana na wewe kakangu.
Ni sawa kama unavyozungumza dada, lakini hili swala nafikiri kama inabidi kwamba lipatiwe muda kwanza kidogo, kwa sababu unajua juzi tu hapa nimetoka katika mazingira ya msiba, lakini nahitaji muda wa kukaa, kufikiria, kutafakari kwa kina, kuona namna gani naweza nikampata huyu.
Sawa, wewe tafakari, lakini usichukue muda kutafakari hilo.
Usijali.
Usichukue muda kufikiria hayo ili na uniambie mapema.
Sawa sawa, haina shida, haina shida.
Sawa?
Hivi wewe una nini? Nakuuliza wewe una kitu gani kikubwa? Kwa nini unapenda sana kuja hapa na kumchukua mume wangu? Twende huko, mnaenda kukaa vikao vya siri. Na huna kingine cha kukizungumza zaidi ya kumshauri mume wangu aoe mke wa pili. Unahisi kuwa unafanya vizuri?
Bibi, tafadhali tena tafa. Aya, kimekukuta nini na kukusibu nini?
Nina kila sababu ya kuongea kwa sababu unamchukua mume wangu unakwenda kumshauri vitu vya ajabu, vitu ambavyo havipendezi ndani ya ndoa ya mtu. Kwa nini? Ungekuwa kama wewe ndio mume wako, alafu wifi yako anakufanyia vitu kama hivyo ungeridhika?
Kwa taarifa yako, kakangu lazima aoe. Awe mwanamke anayeendana naye.
Ili iweje?
Ili iweje?
Wa aina gani wewe mwanamke?
Mwanamke ambaye anaendana naye, mwanamke ambaye ni hadhi yake. Sio wewe. Wewe una hadhi gani kukaa na kakangu? Ha? Yaani kakangu tu mimi alibugi ya Mungu, eh? Hebu jiangalie wewe. Hebu jiangalie kwanza mwenyewe. Hivi ushawahi kujiangalia? Hujioni kama ni mtu mzima kama mamake? Yule si unamzaa kabisa wewe. Alafu unasema eti si unataka kakangu lazima aoe nakwambia.
Hivi unaijua dini yetu ya Kiislamu inavyosema?
Naijua vizuri.
Unaifahamu vizuri?
Tena
Unafahamu kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa, alikuwa na umri mdogo na akaoa mke mkubwa mwenye umri mkubwa Bi Khadija. Unajua hicho kitu?
ushasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipewa tunu hiyo ya kufanyaje, ya kuoa mwanamke yote mkubwa, lakini sio hivi hivi.
Basi
Yule mtume wa Mwenyezi Mungu.
kaka kafuata sunna za Bwana Mtume.
Ah, kumbe kafuata sunna za Bwana Mtume. Sasa kama kafuata sunna za Bwana Mtume, atafuata sunna za Bwana Mtume za kuoa wanawake wanne.
Sio wewe kumchagulia mume wangu, ni mimi ndiye ambaye napaswa kutafuta mke na kumkabidhi mume wangu, muoe huyu awe mke mwenzangu. Wewe ni nani?
Lini? Lini utamchagulia kakangu wewe, utamchagulia kakangu mke wewe? Wewe lini? Sasa kwa taarifa yako sio mpaka umchagulie.
Nitamchagulia siku itakapofika.
Nitamchagulia mimi kakangu mwanamke ambaye ninamhitaji, nataka kakangu amuoe, sio wewe.
Huna mamlaka hayo.
Ah.
Mwenye mamlaka hayo ni mimi.
Tutaona kama nani mwenye mamlaka, kama wewe mwenye mamlaka au mimi. Ya tunu iliyotunukiwa kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe bibi Aisha, mimi bibi Tunu, tutaoneshana kama kati ya Aisha na Tunu nani zaidi. Kakangu lazima niende kwanza, ushanichafulia hali ya hewa.
Achana na mimi bwana wewe, nenda huko.
Mapunda, unajua inatakiwa ifike kipindi tuanze kuambiana kweli. Kwa mfano hivi sisi machizi wako tukaamua haba tuandae hivi picnic. Tunatoka mwanangu, mimi nitatoka na wangu, Ashrafu atatoka na wake. Wewe unatoka na nani? Lile bibi lako? Yaani kabisa mwanangu ndo tunatoka, yani vijana tunatoka. Unakuja na ile bibi lako? Mbona mambo ya ajabu mwanangu? Tafuta mtu wa kuishi naye anaendana na wewe, wa tepu yako, size yako. Sio inakuishi na bibi kama ile. Kakutafutia nani? Nguvu ulizotumia kutafuta ile bibi ndio nguvu unatakiwa uitumie kutafuta wanawake wengine wanaoendana na wewe. Sio unatafuta mizee kama ile mwanangu. Mapunda vipi babu, mbona kwama?
Kwa mimi nikwambie kitu kimoja ni hata mimi si kana kwamba napenda hii hali. Natamani, unajua kuna wakati nakaa nafikiria, natamani kupata mwanamke ambaye wa rika langu, mwanamke ambaye tunaweza tukaendana kwa kila kitu, kwa story, hata kwa mawazo pia. Lakini mwisho wa siku najikuta nakata tamaa. Kwa sababu kila mwanamke anayekusudia labda leo nitamchukua mwanamke huyu niende labda nimtolee mahari na nini muoe, mwisho wa siku ninamkuta na kumkuta. Haya, juzi hapa mtoto wa watu bado mbichi tu. Nimemtolea barua, nimemtolea mahari. Tuko katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kufunga ndoa. Mwanamke wa watu kaenda kafariki. Unafikiri mimi nafanyaje? Mwisho wa siku najikuta mimi nakata tamaa, bora niendelee kubaki na kikongo langu yule yule, maisha mengine yaendelee. Sasa nafikiri nitafanyaje?
Wapo wengine kibao, tafuta kisosodi kingine uwe nacho mwanangu. Visosodi vipo kibao. Sio lazima wewe bibi yako unaling'ang'ania. Au huyu namna gani mwanangu? Maana sikuelewi. End of the day, mwisho wa siku mwenyewe ile bibi lako lile. Utaenda kwa umeniambia kwa unataka kwenda kwa mke wa pili. Na hisi mke wa pili na kumuoa pia. Itakuwa ni bibi kama lile. Sasa ukishaenda kuoa hilo bibi la pili, oya, achana na mimi mwanangu. Kabisa nakwambia. Yaani usije ukanifuata. Na tutakutenga. Mwanangu vipi Mapunda unakwama wapi wewe mzee baba? Jiangalie mjini hapa. Sasa nisikilize. Kama vipi achana na mimi. Sio nataka kisosoda achana na mimi mwanangu. Sitafute. Sio nakuja hapa kwa kuja solo nipiga solo za bibi yako mimi sikuelewi mwanangu. Ndugu yangu alivyo wewe kama.
Kwanza samahani. Nimekuita hapa. Na jambo nataka nikwambie. Jambo lenyewe la heri. Sawa? Nilikuwa nakuomba. Naomba unikubalie maana jambo lenyewe linamhusu kaka. Kiukweli mimi natamani kakaangu apate mwanamke mzuri. Mwanamke ambaye anaendana na yeye alivyo. Mwanamke ambaye hata akitembea naye, akimtambulisha kwa rafiki zake, yaani kile rafiki zake wanasema kapata mwanamke. Unaona kakaangu alivyo handsome lakini. Na wewe ulivyo mrembo basi mtaendana. Kwa nilikuwa ninaomba na kuomba ndugu yangu. Na kuomba shoga yangu. Kubali kakaangu akuoe. Maana yule mwanamke jamani mimi amenitoka. Yaani amenitoka hapa natamani nimtapike.
Sawa. Kitu ambacho kuniambia ni kitu cha baraka au pia ni kitu cha heri sana. Lakini mimi siwezi kukujibu tu hapa kwamba sawa nimekubali. Leteni hiyo barua mje kunichukua sije kuoa. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba kwanza nikafikirie au kama niwaambie ndugu zangu nyumbani.
Najua mpenzi, jambo hili siwezi kukurupuka na wewe huwezi kukurupuka tu, lakini nimekuletea salamu hizi ili ukae nayo. Ila nakuomba usichukue muda na nakuomba vile vile unikubalie mpenzi, sawa? Yaani sijui itakuwaje ukinikubalia. Yaani kuanzia leo ninakupenda, yaani ninakupenda kunifungua moyo wako, yaani unajiona tu wewe hapa unacheza tu.
Sijakubali lakini
Wewe nawe. Nikubalie tu.
sawa, usijali. Ngoja nifikirie.
Sawa eh? Nakupendaje? Karibu kwa.
Binti, kwa nini unapenda kuifuatilia ndoa yangu? Nakuuliza. Kwa nini unaifuata familia yangu? Nakuomba ukae mbali na familia yangu wewe. Usifuate ndoa yangu. Mimi sina masihara kabisa. Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo nahitaji ukae mbali. Usisogelee ndoa yangu. La sivyo nitakachokufanya utakaa kusahau. Nitakufanya kama nilivyowafanya wale wenzako wote wanaokuoa. Sitaki masihara kabisa. Naamini.
Tunu! We Tunu we! Tunu!
Tunu wa nini? Nakuuliza Tunu wa nini? Sikiliza kwa makini. Na hisi bado hujanielewa. Ndio maana umeamua kuja tena hapa. Nimekukataza, nilikwambia kaa mbali na mume wangu. Sasa tafute Tunu kwa udi na uvumba umuone na umwambie hivi, hutaki kuolewa na kaka yako. Mwambie hutaki kuolewa na kaka yako. Wewe huwezi kuwa mke mwenzangu. Na hili ninalokwambia, hili ninalokwambia. Haraka iwezekanavyo. Umenielewa? Ondoka. Toka! Pumbavu.
Kakaangu Mapunda. Waswahili wanasema tai hachoki. Na ukimwona amechoka basi kapata. Sawa? Na mimi nimepata mwanamke ambaye unaendana kimuonekano na kiumri pia. Sawa? Kwa hiyo katika tafuta yangu nimempata binti. Binti huyu ni mstaarabu, ana heshima, ana nidhamu. Kiukweli anaweza akakufaa maisha yako.
Kwa hiyo dada yangu, unataka kuniambia kwamba mpaka dakika hii au mpaka muda huu tunavyozungumza kwamba bado una nia ya dhati mimi kuweza kuongeza tena mke mwingine wa pili?
Kwani sio na nia hiyo? Au hutaki kuoa? Kwani wewe una nini? Uache kuoa mwanamke anayeendana na wewe? Mwenye muonekano, yaani akitembea na wewe unamuona kama mwanamke, unamng'ang'ania ubibi wake. Kwani wewe mwanamke kakupa nini? Usiumri kabisa wa mamako kabisa, huyu anakuzaa kabisa. Mbona unitafutia laana zisizokuwa na maana? Kwa sababu kuna laana zingine hata ukipewa unasema hii kweli laana ina maana. Lakini hizi laana unazitafutia hazina hata maana. Sio tunafanya nini kwa mwanamke?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Najua hamu yako ni kuweza kuona mimi na mwanamke ambao rika langu kama unavyosema, lakini yote kwa yote mimi siwezi kukubali ama kukataa moja kwa moja, kwa sababu kuu moja, binti kwanza mimi simfahamu wala sijai. Kwa hiyo nafikiri kwamba upange muda ama upange saa mimi na wewe kutoka kwenda kumuona binti, alafu hapo mimi ndo nitakapotoa maamuzi kwamba nimekubali ama nimekataa.
Tena utafurahi kwa sababu unajua ile heshima anajistiri. Ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Sio sasa na hivi vibinti vya ndani vya vipedo sijui nini, misketi. Anajistiri mtoto wa kike. Sawa, utampenda, mimi nakwambia. Ni binti mzuri sana.
Sawa.
Nzuri kuliko hata mimi. Mimi nachokushauri, naomba mtafute kaka yako mchumba mwingine. Mimi siko tayari kuolewa.
Mwana wa wanawake mimi nimewaona hapa mtaani, wanawake wako wengi kibao tu, lakini hakuna mrembo anayekuzidi wewe. Hakuna mwanamke anayekuzidi wewe. Uko sawa kweli? Hebu nenda kajifikirie tena, usije nikupata muda kidogo. Usifanyie hivyo bwana. Hebu nistiri.
Sikia mimi kuolewa tena hapana, tafuteni mwanamke mwingine mkachukulie. Mimi sitaki kuolewa.
Wewe mwana. Sasa ghafla ghafla tu hivi jamani, hataki jamani, kwani kuna nini? Usifanyie hivyo bwana, eh? Hebu nistiri. Sasa mimi jamani nitakuja kakaangu, eh?
Asante sana Mwanaidi. Umeifurahisha sana nafsi yangu kwa kumweleza Tunu kile nilichokuagiza. Hakika umenifurahisha sana. Ila nikuombe sana, haya yote uliyoyaona, chochote ulichokisikia kutoka kwangu, usimwambie mtu yoyote yule, ibaki kuwa siri yako moyoni. Hapo utakuwa umejilinda na mengi sana, na kama utabisha, hakika utakachokiona hutakaa ukisahau. Naamini umenielewa vizuri.
Kwa mama iko hivyo, nashindwa kuelewa kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, nikisema labda nipate mwanamke mwingine wa pili, inakuta la kumuoa. Kiukweli mimi nimejikuta kama nakata tamaa, labda nimekuwa kama nina nuksi fulani hivi ambayo niko nayo, nilikuwa nashindwa kuelewa kwa nini haya mambo yananikuta mimi.
Unajua mwanangu Mapunda, hii dunia hakuna binadamu yote unataka mwenzake apate. Hakuna. Na kuhusu haya masuala kuoa, sio nafikiria mtu unaoa mtu anapenda wewe uoe. Wengine hawana kipato cha kuoa. Kwa hiyo chuki, fitina, uchawi upo. Kuna uchawi mzuri, kuna uchawi mbaya. Sasa huu uchawi mbaya wa kuwa ndio mbaya kabisa. Mapunda mwanangu, inatakiwa uhangaike, inatakiwa utoke uende naye kwa waganga, ujishughulishe, ujiangalie mazingira yako. Unasikia Mapunda?
Mimi nimekuelewa mama yangu. Unajua siku zote umekuwa kama mshauri wangu, umekuwa ni mtu wa karibu, matatizo yangu napenda kuyaleta kwako. Umekuwa kama mama, umekuwa kama baba kwangu. Mimi kiuhalisia nitalifanyia kazi hilo swala, nitaangalia shida haswa ni nini, tatizo haswa ni nini ambayo linapelekea mimi mpaka kuwa hivi. Mimi nashukuru sana.
Mimi nashukuru mwanangu, pata ushauri wangu nakwambia.
Kiukweli Fituni, siku zote msema kweli waga mpenzi wa Mungu. Na isitoshe mimi sasa hivi ni binti, ni msichana mkubwa ambaye nitakiwa sasa hivi niwe kwa mume wangu. Lakini sababu ambayo imenifanya mpaka mimi nimkatae ndugu yako ni vitisho za wifi yako. Yaani utake usitake, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba wifi yako ni mshirikina. Wifi yako ni mshirikina.
Hebu subiri kwanza. Unasema wifi yangu mshirikina? Ulijuaje kama ni mshirikina yani?
Swali lako ni zuri. Mimi nimejua kama wifi yako ni mshirikina. Siku ambayo tu umenifuata ukaniambia kwamba unataka kaka yako aje kunioa. Ndio siku ile ile nafika tu njiani nakutana na rafiki yako, nakutana na wifi yako. Akaniambia kabisa kwamba hataki mimi kaka mume wake anioe. Wala hataki nikusikilize wewe kuswala kunishawishi mimi niwe na ndugu yako. Hataki hata kusikia. Na akanitisha na akaniambia hataki nini hata kuniona pale kwenu.
Sasa kwa hiyo alikutokea usiku, mchana, yani alikutokea tokeaje? Kwa sababu niambie vizuri, kwa sababu wewe unajua umenivuruga, unajua eh?
Wifi Tunu amenitokea mimi njiani. Natoka kwenu tu nakutana na yeye njiani. Akaniambia hataki mimi niolewe na mume wake. Wala wewe usiwe unanifuatafuata mimi nisiwe na kusikiliza.
Nashukuru Ila nikwambie kitu. Huyu mwanamke mimi ananitafuta. Na sasa nimeshagundua. Kumbe ndio maana wanawake wote ambao mimi namtafutia kakaangu, lazima nikimtafutia tu kakaangu lazima wafe au wapate shida yoyote ile. Kumbe huyu mwanamke mwanga. Nikwambie kitu mwana, Mapunda atakuoa. Sawa, wewe ni chaguo langu mimi. Mapunda atakuoa. Hakuna kitu chochote kinachoingiliwa kwenye mapenzi. Awe mwanga, awe sijui mchawi, awe nani, hawezi kuingilia kwenye mapenzi yako. Wewe unampenda Mapunda, Mapunda anakupenda. Sijui unanielewa? Atakuoa. Wewe achana na yule hapo, utadili naye mimi. Sawa? Kumbe ndivyo ulivyo eh? Yaani unajua siku zote mimi nimekaa na wewe hapa tunaishi wote. Sikuwa na kujua kabisa, leo nimekujua kwamba wewe ni mchawi. Wewe mwanga. Biaisha, bibi yangu. Ha? Yaani unaloga kweli? Haya, kilichokusibu ukaenda kumtisha mtoto wa watu ukampa maneno ya kitisho kitu gani? Biaisha, kumbe wewe ndio unawaloga watoto wa watu wanakufa. Kila kakangu mimi nikimtafutia wanawake wanakufa, hatujui wanakufa kwa sababu zipi. Kumbe wewe ndio unawaloga. Unawaua watoto wa watu wasiokuwa na hatia Biaisha. Ha? Kwa nini lakini? Kumbuka kuwa mapenzi hayana uchawi. Mapenzi hayana kulogana, mapenzi hayana ndumba. Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu havisemi tulogane. Ha? Hey. Lakini tambua kuwa ipo siku uchawi wako utaisha, kakangu ataoa mwanamke, atakuja kuishi naye kwa amani. Mwacha kakangu aishi kwa amani. Kumbe ndio maana hata naona kama kakangu hajielewi, kumbe umemloga wewe. Ha? Ah.
Nimefurahi sana Tunu leo kufahamu undani wangu vizuri kabisa. Huu ndio undani wangu. Na kama niliweza kuua wanawake wake wote ambao wewe ulimtafutia kakako waoe, hakika sitakushindwa wewe.
Mimi?
Sasa nakuambia na kueleza tena, unisikie kwa makini na ikukae akilini. Kuwa makini kama leo.
Yaani aniue mimi? Mimi. Sawa. Haina shida. Wewe niue.
Wewe nilikwambia nini? Nilikuagiza nini? Nilikwambia nini? Kwa umekiuka yale ambayo nilikwambia, si ndio?
Naomba nisamehe. Mimi kweli nimeteleza, nimesema. Lakini mimi binadamu nastahili kusamea. Naomba nisamehe kimungu, mimi sirudii tena.
Sasa siwezi kukusamehe. Sitakusamehe kwa sababu umekiuka maagizo yangu. Na kuanzia leo wewe ni marehemu.
Naomba nisamehe. Mimi binadamu ndio nimekosea. Nisitarudia tena, naomba unisamehe. Unaomba mimi marehemu. Ndugu zangu hajanitafuta, naomba unisaidie.
Wewe.
Tunu.
Tunu. Fanya basi na muda wote rafiki yangu. Muda wote umekaa jamani kuvaa kwenye nguo zenyewe hivi. Kweli? Wewe mtu kweli au ndo?
Wema mzima.
Mwana wewe nani
Mwana mimi rafiki yangu kuna issue fulani hivi nimeongea naye.
Unapata habari zozote kuhusu yeye? Hujaonana una muda gani?
Nimeona naye jana.
Hapo kuna taarifa mbaya. Siku ya jana amefariki hapo.
Mwana amefariki.
Vipi?
Kaka kweli amefika. Tena mtoto amekufa.
Wewe. Huyu binti naye amekufa.
Amekufa kaka, amekufa mtoto wa watu.
Huyu binti naye amekufa. Natunu, haya mambo mimi ndo maana nilikuwa nimeshayakataa. Mimi nafsi yangu ilishalizika kabisa na yule mwanamke. Kwa sababu nimeshajijua kwamba mimi nina nuksi, mimi nina matatizo.
Kaka usinilaumu hilo.
Mimi lazima nikulaumu kwa sababu nyinyi mmekuwa watu kunilazimisha tu kila siku. Eh? Mimi nimeshajijua kila mwanamke nimfuata anakufa, kila mwanamke nimfuata anakufa. Haya, huyu wangapi? Eh? Kwa hiyo harusi na inageuka na kwenda na kuwa msiba kweli. Mimi nitakuwa mtu wa kuweza kuwasababishia watu matatizo, kuwasababishia wanawake watu matatizo. Sasa hii kikweli, yani kikweli hii imezidi. Ah!
Wewe vipi? Mbona unagonga huu mlango kama chumba cha mke mwenzio, imekuwaje?
Na yule umemuua. Mtoto wa watu mzuri cheupe dawa jamani, yule umemuua tena.
Umeamini maneno yangu? Mpaka hapo naamini kabisa.
Yaani unaongea kabisa hata bila uoga Biaisha kwamba kweli, eh? Mtoto wa watu mzuri, mrembo. Nikasema kaka mimi ndo kapata vile. Na umemuua.
Sasa kwa taarifa yako, nitaua kila mwanamke atakayezunguka katika ndoa yangu. Kwa nikiolewa, ndoa yangu peke yangu, sitaki kuishi wataalamu.
Biaisha wewe bwana wewe
Ishi peke yangu kwenye ndoa yangu. Nahitaji faraja ya mume wangu niipokee mimi. Nahitaji kuwa mfariji wake mimi.
Unamfariji nini wakati kila siku unamdhani unamsononesha pale, kila mwanamke anayepata unamsononesha pale na furaha gani?
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Ametangulia. Badala yake amefuata.
Kuna wakati najihisi kama mkosaji, lakini kuna wakati najihisi mimi kama nina nuksi. Inawezekana. Kwa nini kila mwanamke anafikiria kutaka kumuoa linakuta la kumkuta? Nimekosea nini mimi Mungu? Kitu gani kibaya ambacho nimekosea mimi Mungu? Yaani hivi leo mama, nimetoka mimi na dada yangu, labda nipeleke kwa mwanamke ambaye anaweza akawa mke wangu wa pili, akawa mwanamke wangu wa maisha yangu, lakini mwisho wa siku nakuta kumkuta mama, roho imeniuma, moyo wangu umeumia mama.
Mapunda mwanangu, kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mungu ni wa peke yake. Mapunda, usijisi kwamba umemkosea. Mapunda, hebu punguza kulia kwanza. Mipango yote Mwenyezi Mungu binadamu aweza akapangua. Mapunda,
Mama, mimi pengine na bahati mbaya, kwa sababu sio kawaida. Wanawake wangapi? Mwanamke wa kwanza amekufa, amekuja mwanamke wa pili naye amekufa. Hata huyu wanawake wangapi nimepoteza mimi?
Mapunda, inauma, lakini huwezi kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mipango ya Mungu huwezi ukapinga. Kwa hiyo punguza kulia, usije ukapitiliza ukamzia yake Mwenyezi Mungu, sio vizuri. Unahitaji kuoa kweli?
Ni mama anahitaji kuoa hata kesho.
Unahitaji mke kabisa?
Kweli mama.
Basi mimi nitakupa. Nitakupa tu muoe. Nisham! Nisham!
Ndugu yangu Dia, ndio. Waswahili wanakuambia kwamba baada ya dhiki ni faraja. Unajua leo dada yangu kuna mwanamke ambaye alipanga twende tukamuone, ambaye alinitafutia kwa lengo la mimi kwenda kuweza kumuoa. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri mchezo ukawa ni ule ule. Tunafika kule tunakuta mwanamke naye amefariki. Nikajiuliza mimi na nuksi gani? Na tatizo gani? Mimi pale kwa asili ikabidi niondoke zangu. Kuna mtu nikaenda nikamuona. Yule mtu baada ya kuanza kumuelezea matatizo yangu, akaambia usijali, tatizo dogo. Binadamu ana hila, binadamu ana roho mbaya. Mimi nina uwezo wa kukupa mtoto ambaye akawa mzuri, akawa faraja kwako, na ukahakikisha naye mpaka unaingia naye mpaka kwenye ndoa. Mimi nikamwambia mimi niko radhi kwa sababu nahitaji kweli mwanamke kuweza kumuoa, mwanamke ambaye tunaweza tukaendana kiumri. Ndugu yangu, nainua macho hivi, amekuja mtoto huyo, nikasema macho yake yanaona kama mimi au inakuwaje hapa? Mtoto mzuri, mtoto mweusi, mtoto ana jicho. Nikasema mashallah, huyu ndo mwanamke mimi kuweza kuoa. Kaka hatari. Hey, sikwambie mtu bwana. Mungu anaumba. Mungu fundi.
Mapunda, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza nashukuru kwa kuweza kulifanyia kazi swala langu uweza kuambia. Umeweza kunisikiliza mimi kama rafiki yako. Kiukweli nilikuwa naelekea kwenda kukutenga kabisa. Yaani kama ungeweza kubaki na yule mzee wako na kuongeza mzee wa pili pia kama yule, nadhani hata mimi nisingekuwa rafiki yako hivi leo. Hivyo nikupongeze. Vile vile niliweza kuambia kitu kimoja. Huyu malaika umeweza kuonana naye kwa kipindi hiki kifupi na umeweza kuchanganyikiwa hivi. Sasa hebu vuta piki sasa. Ndio ungemuona toka mwanzo huyu malaika. Ingekuwaje?
Kwa ningechanganyikiwa na ningekufa kabisa.
Ndivyo tunavyotakiwa kuwa vijana. Macho ya vijana yanatakiwa waone macho ya vijana wenzao. Sio macho ya kijana Mzee, wapi na wapi? Ndugu yangu, kwanza mimi nikupe hongera kwa hilo.
Kiukweli mimi nashukuru, lakini mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Yule binti mimi naoa. Naoa mchana kweupe, yaani sitaki gasi.
Serious? Na ukishindwa mali njoo niambie.
Bwana.
Haya. Mapema tu ndugu yangu, ukishindwa mali njoo niambie. Mimi nitakuongezea.
Sio?
Nitatoa mfukoni nitakuongezea.
Ah, limepita hilo.
Mbona sipo tu. Mimi nitakuongezea mali. Ukishindwa tu njoo niambie.
Nisha mwanangu.
Mimi mama.
Umeona yule kijana alikuja hapa? Ana jina lake Mapunda. Yule kijana anatafuta mke. Mimi nimeona riziki isiende mbali. Kwa kijana wangu yupo. Ndio maana nimekuita wewe. Je, uko tayari kuolewa na yule kijana?
Mama, mimi nimekubali. Wewe ni mama yangu, ni kila kitu kwangu. Mimi nipo tayari kuolewa na umri umeshaenda mama yangu.
Eti ni kweli, na mimi nimefurahi sana kusikia kauli kama hiyo. Hata mimi mwenyewe kidogo nimeridhika sasa kauli kama hiyo. Lakini yule kijana ana mke wa kwanza, wewe utakuwa wa pili. Sawa mwanangu?
Mama, mke wa pili tena?
Lakini yote usijali. Mimi mama yako nipo. Nitalishughulikia hilo swala. Sawa? Sina wasiwasi yoyote. Hilo umenielewa.
Nimekuelewa mama.
Yaisha mke wangu.
Abe mume wangu.
Nimekuita hapa na jambo kidogo nataka tuzungumze.
Naam.
Kama unavyojua, kama ilivyo ada, hapa katikati mimi na wewe mke wangu tumepitia vitu vigumu kidogo, mambo mazito, lakini tunaweza tukasema tu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa sawa. Kweli.
Umeona eh? Waswahili wanasema kwamba jitihada siku zote hazishindani na kudra.
Sawa sawa kabisa.
Umeona? Kwa lengo la kutaka kuita hapa mke wangu ni kutaka kibali ama kutaka idhini kutoka kwako ya mimi kama mume wako kuweza kuongeza mke mwingine.
Unataka kuoa tena?
Aisha, kwa nini nalo ni tatizo? Mimi kuongeza mke wa pili ni tatizo kweli mke wangu?
Hapana. Uko sahihi mume wangu. Uko sahihi kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu au dini yetu ya Kiislamu inasema mwanamume wa Kiislamu ana haki ya kuoa wanawake hata,
Wanne. Mashallah mke wangu.
na kama umejipima ukaona kwamba unaweza vizuri kabisa, basi mimi nikutakia kila la heri kwenye mawazo yako hayo.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu ayatakulie.
Amina rabbi alamin bi Aisha. Labda tu kiukweli nikwambie kitu kimoja mke wangu.
Naam.
Na ndio maana mimi naamini sikukosea kukuoa wewe. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda najikuta kwamba nina furaha, nina amani. Mke wangu umekuwa mtu wa kunisupport katika kila jambo ambalo
Ndio.
napata raha. Tangia niwe na wewe mke wangu, mimi karaha nazisikia kwa watu. Kiukweli nakupenda Bi Aisha kwa sababu umekuwa mtu wa kunisikiliza, umekuwa mtu wa kunijali, mtu wa kunithamini.
Ndio.
Unajua mume wako anataka nini kwa wakati Bi Aisha.
Inshallah.
Nakupenda sana Bi Aisha.
Asante. Nimefurahi sana mume wangu kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mwanamke wa Kiislamu kuwa na mke mwenzie.
Kweli.
Ni vibaya mwanamke wa Kiislamu kuishi peke yake kwenye ndoa, sio kitu chema. Mwenyezi Mungu akutangulie sana mume wangu, uweze kufanikiwa tena, tie heri zake zote ili hili lifanikiwe, nami niwe na mke mwenzangu. Mume wangu,
Mashallah Bi Aisha wewe. Kweli nakupenda sana mke wangu.
nimefurahi sana, nasikia raha sana, yaani kiukweli mume wangu utanifurahisha sana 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 sana, na nitazidi kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie hili lisije likashindikana kama ilivyoshindikana mwanzo.
Kweli. Amina rabbi alamin Bi Aisha.
Napenda sana, napenda kuwa na mke mwenzangu.
Hata haya.
Mimi sio mwanamke mbaya mimi jamani. Nakaa peke yangu basi najiuliza, mimi nina ubaya fulani mpaka mume wangu anashindwa kuoa mke mwingine. Kama umefikiria hiyo, kiukweli mimi sina la kusema zaidi ya kumwambia Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Basi mimi nikuombe tu mke wangu uweze kuniandalia chai hapa tangawizi, mali ikae sawa kidogo.
Inshallah. Haina shida.
Haya sawa.
Haya.
Bi Aisha mke wangu,
Abe mume wangu.
nimekuita hapa na jambo kidogo nataka tuzungumze.
Naam.
Kama unavyojua, kama ilivyo ada, hapa katikati mimi na wewe mke wangu tumepitia vitu vigumu kidogo, mambo mazito, lakini tunaweza tukasema tu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa sawa. Kweli.
Umeona eh? Waswahili wanasema kwamba jitihada siku zote zishindani na kudra.
Sawa sawa kabisa.
Umeona? Kwa lengo la kuita hapa mke wangu ni kutaka kibali ama kutaka idhini kutoka kwako ya mimi kama mume wako kuweza kuongeza mke mwingine wa pili.
Unataka kuoa tena?
Bi Aisha, kwa nini nalo ni tatizo? Mimi kuongeza mke wa pili ni tatizo kweli mke wangu?
Hapana. Uko sahihi mume wangu. Uko sahihi kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu au dini yetu ya Kiislamu inasema mwanamume wa Kiislamu ana haki ya kuoa wanawake hata,
Wanne. Mashallah mke wangu.
na kama umejipima ukaona kwamba unaweza vizuri kabisa, basi mimi nikutakia kila la heri kwenye mawazo yako hayo.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu ayatangulie.
Amina rabbi amina Bi Aisha. Labda tu kiukweli nikwambie kitu kimoja mke wangu.
Naam.
Na ndio maana mimi naamini sikukosea kukuoa wewe. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda najikuta kwamba nina furaha, nina amani. Mke wangu umekuwa mtu wa kunisupport katika kila jambo ambalo nakwenda kulifanya.
Ndio.
Napata raha tangia niwe na wewe mke wangu, mimi karaha nazisikia kwa watu. Kiukweli nakupenda Bi Aisha kwa sababu umekuwa mtu wa kunisikiliza, umekuwa mtu wa kunijali, mtu wa kunithamini.
Ndio.
Unajua mume wako anataka nini kwa wakati Bi Aisha.
Inshallah.
Nakupenda sana Bi Aisha.
Asante. Nimefurahi sana mume wangu kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mwanamke wa Kiislamu kuwa na mke mwenzie.
Kweli.
Ni vibaya mwanamke wa Kiislamu kuishi peke yake kwenye ndoa. Sio kitu jema. Mwenyezi Mungu akutangulie sana mume wangu, uweze kufanikiwa tena, tie heri zake zote ili hili lifanikiwe, nami niwe na mke mwenzangu.
Ndio.
Mume wangu,
Mashallah Bi Aisha wewe. Kiukweli nakupenda sana mke wangu.
nimefurahi sana, nasikia raha sana.
Kweli eh?
Yaani kiukweli mume wangu utanifurahisha sana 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 sana, na nitazidi kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie hili lisije likashindikana kama ilivyoshindikana mwanzo.
Amina rabbi alamina Bi Aisha.
Napenda sana, napenda kuwa na mke mwenzangu.
Asante.
Mimi sio mwanamke mbaya mimi jamani.
Haya.
Nakaa peke yangu basi najiuliza, au mimi nina ubaya fulani mpaka mume wangu anashindwa kuoa mke mwingine? Kama umefikiria hilo, kiukweli mimi sina la kusema zaidi ya kumwambia Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbil alamin. Basi mimi nikuombe tu mke wangu uweze kuniandalia chai hapo ya tangawizi ili mali nikae sawa kidogo.
Ndio. Inshallah. Haina shida.
Haya, asante.
Haya.
Mwanangu, inabidi leo nikakufanyia matambiko, kwa sababu kunakokwenda ndoa ni ngumu, ndoa ya matala ni nzito sana.
Bema.
Unanisikia?
Sawa mama.
Matala ni magumu mno. Itabidi nikakufanyia matambiko unakokwenda ukaishi salama na mumeo, sawa?
Sawa mama.
Wewe ni mwanangu, nina uchungu na wewe. Bila matambiko huwezi kwenda kuishi kwenye matala. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Fumba macho. Mizimu, nimekuja hapa kufanya tambiko ili mwanangu kwenye ndoa yake aende akakae. Nina imani kabisa nimefika hapa mtamsaidia, kwa sababu ndoa ni ngumu. Unajua masuala ya mitala, asiende kuteseka mwanangu. Nina imani mtamsaidia kijana wenu, ataishi salama na ndoa yake kama mlivyoishi mimi hapa nilipokuwa. Bila mizimu na bila nyinyi msingeishi.
Nikaongea naye kiundani zaidi, nikamwelezea swala langu la mimi kuweza kutaka kuoa, kuongeza mke mwingine.
Ila labda swala linaweza likaja likawa zito kulingana na mitihani ambayo tuliyopitia hapo. Amekubali. Huwezi amini. Hey.
Unasemaje?
Amekubali kwa roho moja dadangu, huwezi amini.
Biaisha huyu wifi yangu mimi naimjua mimi amekubali wewe uoe. Uongeze mke wa pili. Hata sitaki kuamini kwa ninavyomjua Biaisha. Akukubaliwe kabisa uoe.
Dada, najua unaweza usiamini lakini huwezi amini. Amenikubalia na dua kaniombea, huwezi amini. Kanipa baraka zote.
Kabisa. Kaoa mume wangu kaongeza mke wa pili. Sitaki mimi kuamini kakaangu mimi wewe. Jamani kweli.
Dada, najua tu unapata gagaziko, lakini laiti hiki kibaraza kingekuwa kinaongea basi kingezungumza.
Makubwa.
Yaani nimezungumza naye hana tatizo la aina yoyote, amekubali kwa roho moja.
Haya, mimi langu jicho nataka nione.
Najua tu dadangu na wasiwasi, lakini mimi nachoweza kukwambia wewe kaa mkao wa kula, kaa mkao wa shughuli, jiko linaingia ndani muda sio mrefu. Shauri yako.
Kabisa. Makubwa. Basi Mungu atakuwa ameshusha neema zake. Tutaona.
Kabisa mama, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipoweza kutufikisha, lakini pia napenda nikushukuru wewe kwa sababu unafahamu wapi tulipotoka.
Inshallah. Sawa.
Lakini kubwa zaidi napenda nikushukuru kwa kuweza kunipa kibali cha kuweza kumuoa binti yako Nishamu.
Kweli.
Kiukweli moyo wangu umefarijika sana, nimefurahi ukizingatia changamoto ambazo nimepitia, lakini Mungu amenipa kibali leo hii niko na mke wangu Nishamu. Kiukweli nimefurahi sana.
Hata mimi nashukuru mwanangu Mapunda. Sina cha kukupa lakini nasema shukrani sana. Huko mnakokwenda mkaishi salama. Nina imani wewe ushakuwa mtu mzima. Ushapitia majanga ya ndoa. Huyu mwenzio ni bado kwenye ndoa. Kwa hiyo nakuomba mkaishi salama. Ila ninachokuomba kwa sasa hivi wewe ndio mwanangu, sio huyu. Kuna shida la mchana njoo. Kuna shida la usiku njoo. La asubuhi njoo. Usisite kuja kunigongea. Mimi ni mama yako.
Sawa sawa.
Nishamu.
Bema.
Unakwenda kwenye ndoa. Ndoa ni ngumu, hususani matala ni magumu. Ila ninachokuomba ukawa na heshima na dada yako. Dada yako ndio ndugu yako. Umenisikia? Na kingine cha kuzingatia msikitini. Wewe ni mtoto wa dini. Sio umetoka hapa na kwenda kufanya umbea. Naomba uende msikitini. Umenisikia? Mapunda. Nashukuru sana mwanangu.
Basi mimi mama nashukuru sana kwa yote. Nisha, basi nenda kajiandae kwa ajili ya safari.
Sawa.
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ameweza kunitendea, lakini pia napenda nimshukuru sana sana kwa makubwa ambayo nimeyapitia mpaka hapa leo nilipoweza kufikia. Mke wangu nadhani nilikwambia kwamba kuna jambo nataka nilifanye, lakini namshukuru Allah kwamba ameleta rehema zake.
Ndio.
Leo hii nimeweza kupata mke mwenzio huyu, anaitwa Bi Aisha Abel Nisham.
Mashallah.
Umenikaa sana mke wangu. Zoea basi na wewe. Anaitwa Bi Nisham.
Ndio.
Nisham, huyu ni dada yako, ni mke wangu. Kwa hiyo naomba ushirikiane naye katika kila jambo ambalo mtakalolikuta hapa nyumbani. Yeye mwenyewe anaitwa Bi Aisha.
Asante, nafurahi sana kukufahamu.
Mashallah. Karibu sana. Na mimi pia nimefurahi. Tena nimefurahi zaidi ya sana. Kwa sababu mume wangu alipitia mitihani mingi sana. Kiasi ambacho nilifikia hatua ya kukata tamaa mimi. Nikajua kabisa kama haitatokea siku moja nikawa na mke mwenzangu.
Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala leo amejalia tu na mimi na mke mwenzangu, raha iliyoje! Nina furaha sana. Yaani sina cha kuzungumza kwa kweli. Jina lake Mungu lizidi kuwa kuu, kwa sababu yeye ndo muweza wa kila jambo. Leo nimefurahi na nakukaribisha sana nyumbani, ufike tukae kwa amani, tushirikiane vyote kwa vyote, ili mambo yetu yaende. Walio pembeni watuonee donge. Karibu sana. Karibu nyumbani kwetu.
Hebu naomba niache. Unataka kuzungumza nini?
Nipe nafasi japo dakika moja tu mume wangu niweze kuzungumza na wewe.
Utazungumza nini nikakuelewa? Kitu gani hasa unatakiwa uzungumze wewe? Sikilize mwanamke, mimi usiniigizie. Usiniletee maisha maigizo.
Hapana mume wangu, mume wangu, hayo yamepita. Yamepita mume wangu, tafadhali naomba nisamehe mimi.
Hebu naomba nisikilize. Mimi usiniletee maisha maigizo. Usiniletee hayo maisha. Hivi unajua mtu akikuangalia hafanani na sura yako? Yaani wewe ufanani kabisa yani. Yaani wewe kumbe ni mshirikina mchawi wewe. Wewe unaruka usiku wewe mwanamke.
Mume wangu usiongee sana, usiongee sana mume wangu, utawapa watu faida bure.
Wewe koma wewe.
Bila wewe unadhani mimi nitawezaje kuishi? Mimi nakutegemea sana mume wangu, nakupenda.
Unasemaje?
Nakupenda. Yote yametokea kwa sababu ya upendo wa dhati mume wangu.
Upendo wa dhati ule ushirikina ule? Ule uchawi.
Ndio maana nakwambia kwa sababu ya mapenzi ya dhati.
Wewe achana na mimi wewe, kampende mamako mzazi. Shwaini wewe. Umenitia aibu sana wewe mwanamke. Kweli mimi nakwambia umenitia sana aibu.
Hapana mume wangu, nisamehe, nisamehe mume wangu, nisamehe sana.
Mwambie mamako mzazi akusamee, sio mimi. Muone kwanza.
Mume wangu.
Karibu sana mke wangu. Sawa? Asante. Karibu, jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani kwenu.
Karibu sana. Kwanza nina furaha. Yaani nina furaha, yaani furaha nilokuwa nayo sitaki hata kuisema kwa sababu siamini kama kakangu kaoa. Yaani mitihani tuliopitia leo hii kweli kakangu kaleta jiko ndani. Kweli mambo yanaisha, mambo yanapita yanaenda. Kwa hiyo kazini jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Lolote lile utakaloona liko tofauti, jambo lolote lile utakaloona haliko sawa, usisite kulifuata uniambie. Sawa?
Sawa, usijali.
Uniambie, sio unakaa tena moyoni unaanza kusikitika tena hapa. Oh, niambie. Kwa sababu usi wangu mimi namjua. Mkorofi, ana maneno, yani asikwambie mtu. Ila kidogo bibi yangu ana kitabia fulani cha uwanga. Mchawi. Ila hata ushaingia ndani, umeolewa tena. Dawa zimegonga mwamba. Ndumba zimeenda babu. Zimeenda kwao. Yaani hiyo nenda mwana kwenda. Kwa hiyo jalimie nipo sasa.
Yaani hatuwezi.
We.
Yaani hapa kagonga mwamba.
Usiniambie. Mbona unanifurahisha?
Usijali. Yaani napambana mpaka kilele.
Mwanamke kujiamini baba.
Mapunda. Mapunda. Mbona Mbona mawazo sebangu, tatizo nini? Umeoa jana tu, leo siku ya pili mwanangu toka uoe. Badala ya kuwa na furaha unakuwa na huzuni, mawazo kibao, stress kama zote. Vipi mzee baba?
Ndugu yangu, swali nakwambia kwamba ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Kwa nini?
Kwa sababu nashukuru kinamna moja ama nyingine nimetimiza azma yangu kutaka kuoa mke wa pili. Nashukuru nimeoa, jambo limeisha, lakini nimejikuta naingia katika mtihani mwingine ambao sikuutarajia wala sikuudhania hapo mwanzo.
Unamaanisha nini?
Wakati naenda kumtambulisha mke wangu kwa mke mwenzie, mke wangu akataka kumpa mke mkubwa, anazungumzia Bi Aisha, akataka kumpa mkono yule bi mdogo. Lakini cha kushangaza, kama kuna kitu kikamvaa Bi Aisha, akawa kama anapiga makelele hivi, apiga makelele hivi, akadondosha ilizi.
Ilizi ndo nini bwana?
Mambo ya watu ya kishirikina kama lifundo fulani jeusi jeusi umetoka chini, umeona, akalidondosha chini pale.
Ah, okay. Okay.
Mimi na amaki, ina maana mimi Bi Aisha mke wangu ni mshirikina, ni mchawi. Kwa hata pale nikapata hofu, nikasema hata pengine wale wanawake mara kwanza nilikuwa nataka kuwaoa, yeye ndio alikuwa anafanya michezo michezo yake imadi nisiwaoe, mwisho siku akawa anawaua wale mabinti. Huyu mwanamke hafanani, ukienda pale asalamu alaykum, asalamu alaykum, lakini mwanamke ni mchawi, mshirikina balaa. Mungu anamuogopa, shetani anaogopa. Acha
Mapunda, labda ameni kuza kitu kimoja. Ulipoenda kumuoa yule mama, maana sio binti, sio dada, kote kashapita ni mama yule. Ulipoenda kumuoa yule mtu mzima ulitegemea nini? Labda angekupa mapenzi au angekulea, unahisi kama angekupa mahaba mazito kabisa. Pale ulichokipata ndio hicho, uchawi tu. Hamna kitu kingine chochote. Miaka yote na kanole mzee, hamna taajabu, hamna maajabu yote yanaweza kutokea. Hata mtoto mmoja huna. Ujishangai. Alafu kingine, umeshaoa mke wa pili. Yule kwanza subiria nini? Sumpe talaka ende kwao. Chukua peni karatasi, andika, enda kalogee kwao. Anaika kiwingu cha nini? Hivi uliwahi kujiuliza Mapunda, toka umeoa mimi nimewahi kuja pale? Si kuja hata siku moja. Nikikutana na mkeo njiani ananipa maneno ya ajabu hata sielewi. Kwako mimi naona kama kituo cha polisi mwanangu. Sasa hivi umeoa mke wa pili, ibidi tuje tujiachie na shemeji yetu, tuje pale nyumbani nini tucheke tufurahi nini tule nini. Lakini mambo meusi umemchukua umeweka pale pale na yule mwingine bado yupo. Yule mchawi tu mwanangu. Sasa kuna kitu kimoja. Toka umeoa leo ni siku ya pili. Yule mtoto wa watu kuwa na makini sana. Na ikiwezekana hata usilale kabisa. Kuwa macho. Maana unakuja hapa kijiweni mimi sikuelewi, una stress kama yote, mawazo nini, unakaa kimya, uongee, ueleweki. Ukija ukifa kwa sababu ya mawazo yako yasiokuwa na akili, I swear namlisi mimi yule mke.
niache vipi? Ni wako ni wako ni wako nini? Mwachana hiyo. Bongo mbele kitu kimoja dadangu. Unachokizungumza ni sahihi. Lakini mwisho wa siku naye ni binadamu. Eh? Siwezi kumfukuza hapa ghafla bin vuu. Siwezi kumpa taraka tu hivi hivi. Lazima tumvumilie kidogo, maisha mengine kama kuondoka ataondoka, lakini hivi hivi tu ghafla dadangu, kweli inakuja.
Mapunda, hivi wewe umelogwa? Umelogwa na kuuliza wewe? Kakangu jamani, kumbe hata uone. Hivi angalia tulipokuwa tunahangaika. Jasho limetutoka mpaka la jasho la kisigino, tunahangaika kutafuta mwanamke. Kila mwanamke unamuoa anakufa, kila mwanamke unamuoa anakufa. Tumempata binti wa watu mzuri Cheusi Mangala yule pale, eh? Wenyewe wazungu wanasema black is beauty. Eh? Mtoto laini ukimshika hivi ngozi inateleza.
Ndani. Haya, unataka upate nini kitu kingine kingine? Unataka upewe nani kapula miba? Upite na kuchoma usoni au?
Iko unachokizungumza dada ni sahihi. Lakini sisi ni binadamu. Kila binadamu ana mema yake, lakini pia ana mabaya yake. Sawa? Kwa hiyo ifikie wakati tuweze kumvumilia, eh? Huyu ana mabaya sawa, lakini ana mema ambayo anayafanya dada yangu. Kwa nini tumfanyie hivyo? Kama kumwacha taachwa, lakini sio ghafla kama unavyotaka wewe.
Kakangu wewe, kwa mema gani mwanamke anakufanyia kakufanyia mema gani eh? Eh? Amewaua vipenzi vyako wangapi humu? Eh? Amekufanyia makubwa mangapi? Amenitisha mara ngapi mimi kuniua? Au hizo taarifa wewe huna? Unataka na huyo afe, si ndio? Urizike roho yako hiyo tu afe. Si ndio hivyo? Sasa nataka huyu mwanamke umwache haraka iwezekanavyo, umwache.
Nakuelewa. Mimi nitalifanyia kazi.
Sasa ndio unaendaje?
Mungu bwana, naenda kwanza maskani kwanza nikamcheki Degila kwanza.
Ndio mambo kama tukitaka kuongea mambo ya maana unaondoka.
Hivi wewe mtoto, kwa nini umekuja kuharibu ndoa yangu? Nakuuliza, ni kitu gani kikubwa kilichokuleta hapa wewe? Hivi wewe ni mtu wa kuniumiza mimi kichwa changu? Usiku mzima silali mimi. Naumiza kichwa nawaza wewe ni nani? Kwa nini umeamua kuja kuniharibia ndoa yangu? Maskini toba lako, umenikuta naishi vizuri na mume wangu. Tunapendana kwa raha zetu. Unakuja kuniharibia ndoa, wewe umekuwa nani? Nakuuliza, umekuwa nunda sana. Wewe ni nunda nakuuliza. Umekuwa mshendo wa tabia wewe. Mtoto mdogo kama wewe. Kwa nini uje kuninyima raha kwenye ndoa yangu? Kwa nini? Unanifanya sina amani mimi. Eh? Wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Uliza kote kwa yeyote aliyethubutu kuikaribia ndoa yangu nilichomfanyia. Uliza kote utaambiwa mimi nani. Na nakuahidi utaondoka hapa mchana jua linawaka. Huwezi kunitania mimi. Siwezi kupoteza muda wangu. Wewe
Mimi sio mchawi kama wewe, na mapenzi ya ukweli kwa sasa hivi sio ya kichawi na wala hayadumu. Kama mimi nitaondoka hapa mchana kweupe, wewe utaondoka asubuhi, hata watu hawajanywa chai. Mimi nimekuja hapa kuolewa tu, na huyo mume wako ungekaa naye chini ukamwambia.
maneno hayo unamwambia nani?
Nakwambia wewe mke mwenzangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya ndoa tu. Yote hayo ukamwambie mume wako, ukae naye chini.
Unamweleza nani maneno hayo? Yaani huu mdomo unathubutu kutoa maneno mazito kama hayo kuniambia mimi? Hivi unanijua vizuri au unanisikia tu? Sasa nitakuonyesha kuwa mimi nani. Nitakuonyesha kuwa mimi nani. Tulia.
Yeye ana jukumu gani la kuweza kukusema wewe? Eh? Yeye amekuwa nani katika hii nyumba? Kitu gani kibaya ambacho mimi nimemkosea yeye? Au kitu gani kibaya ambacho wewe umemkosea yeye? Kwa nini ananifuatilia? Kwa nini ananiingia? Eh? Yeye ameolewa kama wewe ulivyoolewa. Yeye hana mamlaka kuweza kukutisha. Hana mamlaka kuweza kuzungumza na wewe jambo lolote lililokuwa baya. Mimi ndo mwenye mamlaka kwa sababu mimi wewe ndo mume wako. Unanielewa? Tena kwa vitu ambavyo ananifanyia kiukweli mimi ananikereketa. Yaani naona kabisa sasa hivi anaanza kuniingia ingia yani. Eh? Kwa nini ananichezea mimi nyeti zangu huyu mwanamke? Kwa nini? Kwa nini anakopa hivi? Kwa sababu mimi namkalia kimya, yeye basi mwenyewe ndo anapata bichwa kabisa, anajiona kwamba babu kubwa. Nitamfanya kitu kibaya na kwambia nisha huyu usinione hivi. Mimi ni katili, mimi nina roho mbaya. Hey, hajanijua mimi huyu.
Naomba ukae naye chini umwambie kama ulivyomuoa kuwa mke wa kwanza na ndio ulivyonioa mimi kuwa mke wa pili.
Hilo linaeleweka mke wangu. Hilo linaeleweka na halipingiki. Lakini kuna vitu vingine hata wewe unatakiwa uwe mstamilivu. Eh?
Sio kila kitu naenda una panic, una panic. Ni vitu vya kuweza kunifuata mimi na kuweza kuongea na mimi. Ila Bi Aisha kiukweli anachonifanyia sio kitu kizuri. Angelikuwa mwanaume mwingine kwa kitendo alichonifanyia pale, mama yangu mzazi ninakwambia, talaka ilikuwa na muhusu. Tatu. Singeweza kumuonea huruma mimi. Lakini nimeweza kumvumilia. Ina maana hajui kama dhamana ya kuishi iko juu yako wewe.
Mimi nimechoka vitisho vyake. Au umenioa uje unitese? Kama umenichoka ni bora nirudi kwetu.
Sikiliza mke wangu ng'ombe. Mimi siko huko. Wala mimi sijasema hivyo. Labda tu nikuhakikishia hakuna mwanamke ambaye anaweza akanifanya nikaachana na wewe. Hakuna kiumbe ambacho kinanifanya mimi nikaweza kuachana na wewe. Wewe ni mke wangu na kupenda kutoka ndani ya roho yangu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akanifanya mimi nikaachana na wewe. Unanielewa? Kama kuna tatizo lolote nifuate, ongea na mimi. Ah, baby usifanye hivyo bwana. Roho mbaya bwana. Nakupenda mke wangu eh.
Karibu.
Asante. Mama, mimi nimekuja kukusalimia, nimekumisi mama yangu.
Mimi nakumisi pia. Vipi lakini maisha ya ndoa?
Maisha ya ndoa mazuri, nampenda sana mume wangu na yeye ananipenda.
Nashukuru.
Maisha yanaenda vizuri kabisa.
Na mimi napenda iwe hivyo.
Ila mama, mimi na jambo moja lilonileta hapa. Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini tena mwanangu?
Mama, mke mwenzangu ni mshirikina. Ana mambo ya ajabu. Yaani ana vitisho. Yaani ananitisha kila kukicha mamangu. Nisije mimi nikafa kwenye ndoa.
Mwanangu, mimi nilikuwa nalijua hilo toka mapema tu, kwa sababu yule mwanaume kila akiwa mwanamke anakufa. Nimeligundua hilo. Umenisikia? Lakini usiwe na wasiwasi yoyote. Sikia mpaka kwenye mizimu, ile mizimu itakusaidia. Akikuzuri kitu chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Utaishi na mume wako kwa raha mstarehe. Mwache hangaike pa kuhangaika, lakini hapo kwako mwanangu atakuwa kadunda. Tena kingine cha kukusaidia na kuongeza kingine. Iko nakupa cha mwana ukome. Iko cha mwana ukome, ukome ukomae. Atakuhangaikia wewe na kisha mpaka mwenyewe ndo atakwenda chini. Wewe utabaki.
Kweli mama?
Ni kweli. Mungu mwenyewe juu ndo atakuchukua wewe, si kwa uchawi wako. Umenisikia?
Lakini haitamdhuru mume wangu.
Hai. Mie tena jinsi ninavyopenda Mapunda wewe na wewe. Mimi nakuhangaikia mwili wako wewe ili yule ashindwe. Kama alikuwa na waloga wenzake kwako atashindwa. Umenisikia?
Sawa mama, mimi nimekusikia.
Usiwe na wasiwasi. Lakini
Habari shemeji. Samahani shemeji yangu Digila. Nakuomba sana. Niko chini ya miguu yako. Nenda kaongea na rafiki yako Mapunda hapo. Mwambie yule mwanamke ambaye amemuoa akamweka pale nyumbani, amuondoe haraka iwezekanavyo. Mimi siwezi kuishi naye nyumba moja yule.
Shemeji. Kwanza sijui tabia imeanza lini labda mimi kuja kuwa mshauri wa ndoa yako. Siongee naye mwenyewe, mbona shindwa nini? Hapo ndio uweze kuona sasa ya kwamba wewe na yeye hamuendani. Yeye ni kijana, wewe ni mtu mzima. Katafute likongo lenzio ndo likuoe na uishi nalo, sio yeye. Yule ni kijana. Kile chombo chokileta ndo anachotakiwa aendane nacho na sio wewe.
Digila, maneno gani unayaongea haya? Hayo ni maneno ya kuniambia mimi? Wewe umekuwa jeuri. Na kuuliza Digila, umekuwa na dharau kiasi hicho?
Haijalishi.
Nisikilize kwa makini Digila. Kama wewe ni jeuri na una dharau kwa kiasi kikubwa hivi,
Utanifanya nini?
Mapunda.
Masiala na mkeo sitaki. Kuanzia leo ukija kijiweni naomba usiongee habari za mkeo. Na usiniletee kabisa mwanangu.
Kivipi yani, mbona sikuelewi yani? Eh? Kitu gani kibaya ambacho umekufanya wewe?
Mimi ndo katika shamba la mapera mwanangu. Si unalifahamu shamba la kati pale?
Aha.
Nimekaa nataka nichume mapera. Mtu anashika bega. Nageuka hivi namcheki nakutana na mkeo. Umeona? Mkeo anachoniambia niache kumfuatilia. Mimi namfuatilia kwa lipi mkeo?
Digila. Huyo mke wangu yeye amekutokea lini na saa ngapi?
Mimi nachekesha usio?
Nimekuuliza mke wangu amekutokea lini na saa ngapi?
Sasa hivi mimi nakimbia namkimbia nani?
Ah, Digila, hebu acha masiara bwana. Unajua kuna vitu vingine jamani, na sisi jamani, hem tujaribu kuviweka sawa. Eh? Mke wangu mimi tangia asubuhi hajatoka, yuko nyumbani. Wewe unaniambia sijui umekutana naye. Huyo mtu umekutana naye saa ngapi? Na wapi?
Mapunda mimi sina akili. Mimi natoka peke yangu mwanangu, barabara nzima niko peke yangu mpaka nafika katika shamba la mipera. Hakuna mtu yoyote. Cha ajabu ananishika bega, anatokea vitu wapi mkeo? Alafu simuelewi anitapiga za ajabu ajabu.
Mke wangu mimi nimemwacha nyumbani Digila.
Mapunda, mimi naamini mkeo ni mchawi.
Huyo mtu umekutana naye saa ngapi?
Naamini kwa asilimia zote mkeo ni mchawi. Na kwa kukuaminisha hiyo, sitaki mazoea na mkeo.
Sikia nikwambie, hizo sifa kweli anazo. Ana hizo sifa. Hata mimi hiyo tabia pia mimi mwenyewe siipendi. Lakini kuna vitu vingine lazima nimtetee kama mke wangu. Yule sio adui yangu, mimi yule ni mke wangu. Eh? Alafu isitoshe tangia asubuhi yuko nyumbani, watu anafanya shughuli zake jamani kweli. Hata kama mtu mbaya kweli yeye mnamfanyia hivi. Na kwa kuhakikishia hilo, labda kama uamini, tutoke mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwangu kama hutomkuta mke wangu.
Twende wapi?
Twende nyumbani kwangu kamuone.
Ah, wewe.
Ah, wewe si unabisha? Wewe si hutaki? Twende nyumbani. Kwani mnamsingizia vitu vya ajabu bwana? Hata kama mtu mbaya msimfanyie hivyo. Twende nyumbani. Aisha. Hebu njoo. Ah, niambie huyu nani ndugu yangu? Huyu nani?
Mapunda, mimi sibatishi. Na sio kama simjui, namjua ni yeye. Na niliyemkuta pale alikuwa ni yeye.
Nani?
Unajua msije mkaja mkagombanisha ndoa za watu. Unanielewa? Huyu nani? Eh? Sikia mke wangu nikwambie. Huyu mimi nimekutana naye kule anasema sijui nimekutana na wewe wapi. Na mbibi mke wangu nimemwacha nyumbani anaendelea na shughuli zake. Eti anakuja, oh, nimekutana naye sijui kilikwenda kikarudi. Huyu nani ndugu yangu? Mbona kuna vitu vingine mnataka kusababisha tu watu waweze kugombana? Eh? Inakuwaje sasa hivi? Eh?
Umeniona wapi? Wapi ulikoonana na mimi leo? Maana tangu kumekuta mtoto wa watu toba elahi niko hapa nyumbani nafanya shughuli zangu. Nimeamka, nimefua. Sasa hivi yenyewe nilikuwa napika huko.
Mapunda, kama unadhani mimi nataka niharibu ndoa yako au kama unahisi nataka niharibu ndoa yako na hichi kizee chako, safi tu.
Umeniona wapi? Tumekutana wapi mimi na wewe? He?
Ila nakwambia kitu kimoja. Kuanzia leo sitakanyaga tena hapa kwako. Na kijiweni ukitaka njoo, usipotaka baridi safi tu.
Ameanza ugonjwa wa kichaa bwana. Eh? Alikuniona mimi wapi? Toka sasa ulipotoka tu. Mimi nimejiingilia zangu ndani, nimechukua nguo, nimefua mpaka nimemaliza. Na sasa hivi yenyewe nilikuwa ndani napika. Alikoniona wapi? Maana sijatoka mimi tangu kumekucha leo toba ya ndani.
Mke wangu.
Watu wabaya.
Wewe nikwambie kitu kimoja mke wangu. Hawa watu wengine wapo kwa sababu tu ya kugombanisha nani ndoa za watu. Mimi tu nikushauri kitu kimoja. Wewe nenda kaendelea na shughuli zako. Sawa?
Hivi wewe ni mbea sana. Nakuuliza. Wewe ni mbea? Kwa nini mtoto wa kiume unakuwa mbea hivi? Kilikuleta nini nyumbani kwangu? Sasa Baki moyoni mwako peke yako. Usithubutu kabisa kumwambia mtu kwamba mimi niponya. Ole wako. Na kama ukibisha, kama utanibishia,
Nisaidie macho yanauma mume wangu.
Usimshike wewe.
Nisaidie, macho yanauma mume wangu, nisaidie. Mume wangu, naomba unisamehe sana. Naomba niwie radhi. Naomba niwie radhi leo mpaka kesho kiamani. Sikujua kama ninachofanya ni makosa makubwa sana. Mume wangu, nilihisi kuwa mapenzi yanaenda kwa uchawi. Kumbe ni mawazo yangu tofauti kabisa na mapenzi yalivyo. Angalia mume wangu, mpaka leo nimekuwa kipofu, sioni mume wangu. Yote kwa sababu ya mapenzi. Nisamehe mume wangu. Niombe msamaha kwa Mungu. Mungu anisamehe makosa yangu. Nisha, naomba nisamehe. Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe sana. Niombeeni kwa Mungu anisamehe makosa yangu niliyoyafanya. Nilihisi kuwa mapenzi yanaenda kwa uchawi Nisha, kumbe sio. Mapenzi ni kitu kingine kabisa tofauti na uchawi. Nisameheni, niombeeni kwa Mungu. Mimi mpaka pale nilipofikia nimeacha kabisa uchawi, kwa sababu leo hii imekuwa mpaka macho sioni kwa sababu ya uchawi uliokuwa nimeuendekeza tangu niko mdogo. Naomba nisamehe sana Nisha, tafadhali niwie radhi. Mume wangu, mume wangu, nisamehe mpenzi wangu, nisamehe sana
Mume wangu,
Nisha,
ni bora umsamehe. Kama mtu ameamua kutubu dhambi zake, msamehe.
nisamehe sana. Niombe msamaha kwa Mungu, niombe msamaha kwa Mungu mume wangu. Nilihisi mapenzi yanapendeza kwa uchawi, kumbe sivyo nilivyofikiria mume wangu. Naomba mnisamehe sana. Nahitaji kusikia kauli zenu kutoka midomoni mwenu za msamaha.
Mke wangu,
Nisameheni wapendwa wangu.
mimi binafsi nimekusamehe
Asante mume wangu,
kuanzia duniani mpaka akhera.
asante mume wangu. Nisha, nahitaji kusikia kauli yako ya msamaha Nisha.
Mke mwenzangu, mimi nimekusamehe kutoka moyoni.
Na asante Nisha, asante sana, asante mdogo wangu kwa msamaha, asante.